Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, ni kualike katika meza ya magazeti leo ikiwa siku ya Jumanne Mei 23. Kumbuka hapa tunakupitisha kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye vichwa vya magazeti. Siko peke yangu, niko na ndugu yangu hapa Kigori Beta, Mkunga Abdul Mkenge pamoja na Muhindi wa plastiki, unaweza kumuita huyo Leila Meli. Na mimi ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe. Na mezani kwetu leo hii tuna magazeti matano, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwananchi. Lakini kwa upande wa michezo tuna magazeti mawili, Mwanasport na Sport Extra. Kwa kuanza tunaanza na gazeti la Nipashe, anasema Dr. Slaa kina Mdee watoke bungeni, atoa angalizo ufisadi katiba mpya. Mbona umeguna Mkunga?
Dr. Slaa anasema kina Mdee watoke bungeni.
Nafikiri katika vikao vile vya bunge akasema hawa wabidi watoke bungeni hao.
Miongoni mwa utata ambao upo ndani ya bunge ni huo, kwa sababu kuna baadhi ya wabunge wao hawaamini kama wao wanastahili kuwepo ndani ya bunge, na kuna baadhi ya viongozi katika chama chao pia hawaamini, na mara kadhaa tumekuwa tukiona wakimwomba hata mama aingilie kati juu ya jambo hilo.
Ndio. Ndio. Na imekuwa mara kwa mara nani huyu Mdee huyu pamoja na Esther Bulaya, yani kama wanashirikiana hapo, wamekuwa kama wanawasumbua sana bungeni kule.
Imetoka Si ni walikuwa ni miongoni mwa wale wabunge 19 wengine kipindi kile cha COVID walikuwa kipindi cha Magufuli.
Yeah.
Ndio.
Na unakumbuka walipopata hiyo nafasi chama chao kikawakataa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuwaje mbunge alafu chama chako kinakukataa?
Unawakilisha chama gani?
Kwa hiyo yani wako katika hali ngumu, na hiyo ni kwa sababu kukwamisha. Unajua tunatakiwa tujiweke katika nafasi kwamba watu wote tu tunaangalia maslahi ya nchi yetu.
Sawa sawa.
Yeah, mimi nafikiri hivyo tu.
Habari nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe nasema ni mwaka wa miundombinu.
Huyo ni Profesa Makame, ni
Miundombinu.
Mbarawa.
waziri wa
Mbarawa.
Barawa na uchukuzi.
ujenzi na uchumi.
Na uchukuzi.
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 Kwa hiyo wamefanya mapitio ya mapato Dodoma kwenye nani na mapato
Na matumizi.
Umemkaa leo unakaa. Ngoja kwanza Mkunga huyu kamkia wapi leo?
Umemkavu. Lakini
Atuambie.
yaani hapo ni
hebu nionyeshe gazeti hili.
Gazeti limuonyeshe hili hapa.
mapitio ya
Anasema ni mwaka wa miundombinu.
Ndio.
Lakini kwa kuongezea, kwangu mimi naona tumeshaanza miundombinu karibia hata miaka mitatu ama minne nyuma na mitano.
Ni mwendelezo, ni
Sawa sawa.
Kwa sababu tunachokifanya sasa ni kuendeleza pale ambapo president na sio president, tuseme alianzisha baba wa taifa mwendo, akafuata Dr.
mwendelezo.
Hassan Mwinyi, akafuata Benjamin William Mkapa, akafuata Jakaya Magu, mpaka leo hii mama, kwa sababu ukitazama kila mmoja kwa namna yake, kipo alichokipokea akakimalizia na kipo alichokiacha ambapo msaidizi wake anakuja kupokea.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukikumbuka labda uwanja ka Benjamin Mkapa,
Tunaweza
Ndio.
tunajua nani aliuanzisha kwa maana kujenga, lakini nani ambaye siku zile alikuja kukabidhiwa uwanja baada ya kuwa tayari.
Ndio. Ndio.
Toka hapo tazama hizi barabara, flyover, toka hapo tazama hata airport mpya ile Terminal 3.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi ambavyo mimi naamini, sijui labda mwandishi alitazama katika engo nyingine, lakini ni mwaka miundombinu tulishaanza huko nyuma, ni mwendelezo wa kile
ni mwendelezo. Kwa hiyo huu ni
Maanake ni
ambacho kilishaanza.
Kile ambacho kishafanyika.
mwendelezo.
Anasema ripoti ya uchunguzi, wafanyakazi 200 urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa.
Baada ya ile taarifa ya jana, nadhani hiyo ni mwendelezo wake.
Okay.
Of course sio taarifa nzuri kwa sababu wafanyakazi 200, piga mahesabu kila mfanyakazi mmoja labda ana mke na mtoto tu, ana mke na mtoto tu, mke na mtoto wako 200.
Ndio. Inakuwa
Namba ngapi ya watu inaenda kuishi katika maisha magumu?
Na viwanda huwa vinaleta ajira kubwa sana kwa sababu
inaenda kutabika hiyo sana.
Piga tu mahesabu ya David.
kuna vitu vingi sana, watu wengi sana wanapata ajira.
Na hata asubuhi ukiamka alfajiri mapema unaweza kukutana na watu katika viwanda namna ambavyo wamesongamana wako nje, wanasubiri muda ule wafunguliwe ili waingie ndani.
Ya.
Waingie ndani.
Waingie ndani.
Ni wengi sana.
Na kwenye kuingia ndani kwenyewe David, ni kama kuna kwenda kutesti zari.
Sasa utaona watu ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna siku mnaweza mkaenda pale ukawa sio miongoni mwa waliochaguliwa kuingia ndani siku hiyo.
Ni kweli na
Kwa hiyo unaweza kuwahi kufika pale, lakini ikawa sio bahati yako, unatakiwa utoke urudi ulikotoka ama uende maeneo mengine.
Sasa hii 200 wanasema hii wafanyakazi 200 hii wanafutwa kazi.
Lakini hii mpaka hiki kiwanda kimekuwa go down, maana kimekuwa maegesho hivyo kwa mfano ya matrekta na nini, itakuwa ni uzembe wa watu, kwa sababu unapopewa kazi na nafasi ya kufanya kazi unatakiwa ufanye, yani ufanye kitu kiendelee.
Nini ambapo mnazungumza? Ndio.
Kikifa maanake nyie ambao mpo hapo ndo mmefanya uzembe.
Na hamstahili kuwepo.
Naam, naweka kando gazeti la Nipashe, tunaangazia gazeti lingine ambalo ni gazeti la Habari Leo. Anasema historia ujenzi wa barabara za trilioni 3.7.
Ndio hiyo hiyo.
Ile ile inajirudia hiyo.
Kwa sababu kutakuwa kuna barabara za juu, na hapo unaona kwamba mamlaka ya hewa pia wataleta zile darubini za kuendelea kuangalia hali ya hewa.
Ndio.
Lakini kwa wenzetu Kenya tukisema kama hizi barabara za juu,
Kwa hiyo vitu vinaendelea. Madaraja pia. Kuna daraja la Jangwani litajengwa.
wenzetu juu wameanza muda mrefu.
Okay.
Unafikiri David? Yaani wenzetu kwenye hizi flyover wameanza muda mrefu, lakini kwangu mimi sio muda mrefu. Kwangu mimi kuanza ndio kitu kikubwa zaidi ambacho tulikuwa tunapaswa kukiona, ambayo tumeona kwa Mfugale pale, lakini pia tumeona Ubunge, Ubungo.
Ubungo. Mkate, uta mkate.
Mpunga, hiyo kibobi. Sasa wanasema ni 7 zitakazojengwa kwa mpigo 23 24. Yaani kuna barabara 7 zitakazojengwa kwa mpigo.
Na ukiangalia miundombinu ni chachu ya maendeleo.
Ni maendeleo ni
Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
kweli.
Anasema bajeti ujenzi uchukuzi yajaa neema bandarini, reli viwanja vya ndege. Hiyo hiyo kwenye ujenzi.
Bado tuko kwenye ujenzi na uchukuzi.
Ndio.
Yaani ukitazama leo ni ujenzi tu. Leo tuko na mzee wetu Makame Mbarawa.
Anazungumzia kwenye Mbarawa, kwenye masuala ya uchukuzi.
Ni ujenzi tu leo.
Bwana. Kamati yaanza kupokea kero Kariakoo.
Kariakoo.
Ni ile kamati iliyoundwa ile. Washaanza kukusanya kero.
Ah, ile kamati ya watu wangapi? Saba ile nafikiri.
Watu 7 wale ambao iliundwa na mheshimiwa waziri mkuu.
Sema kwa pale wanaopeleka hizo kero, yule mama naye
Waziri mkuu.
Walikuwa 14, sio 7,
anaenda.
14 ile.
14. Tafadhali.
Yule mama naye yupo katika ile kamati, mkumbuke.
Mama nani?
Mimi yule mama anasema kodi zinaumiza mpaka wao muda mwingine unafikiria kwenda kudanga.
Yule mama bonge. Wanakonda.
Basi ndio kero zile zimeanza kukusanywa, wameanza kuzipokea.
Zinaanza kusanya.
TPA kutumia bilioni 820 miradi ya maendeleo.
Nadhani miongoni mwa taarifa ambazo mimi nimefurahia David, kutoka gazeti la nalo Nipashe mpaka hilo ni Habari Leo.
Ndio.
Habari Leo
Habari Leo.
tunaripoti ama waandishi wanaripoti taarifa nzuri nzuri.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi haujasoma ile sijui mwanamke amekeketwa Tarime,
Yaani ukatili wa
sijui
Yaani taarifa za
kijinsia hizi zile
fisi
Pia
maendeleo.
zile.
sijui wameua, unajua.
wamemng'ata mtu, wamemjeruhi.
Kwa kwangu mimi naona tunaelekea njia nzuri, kwa sababu sio kila siku zote ambazo mtakaa mtasoma habari sijui mambo ukeketaji sijui
Mkunga ipo. Wanasema hii ngoja Kigoli
Lakini
ipo.
ipo habari hapa. Wanasema watumishi 4 kushtakiwa vifo vya pacha. Ulifikiri hamna hiyo? Hii ipo.
Haya matukio hayawezi kukosekana.
Wanajua nasema Chineke.
lakini
Chineke.
China keno nini?
Chineke.
China keno nini?
Ni kama mshangao Chineke.
Ukitaka kumwagia maua, lakini habari ya namna hiyo imeandikwa hapa. Na ukitaka kusoma zaidi ni ukurasa wa 7.
Na inasikitisha sana. Unajua tunapokuwa binadamu umeshafika katika ile hatua ya kuuvua ule ubinadamu wako, inasikitisha kwa sababu
Yeah. Ni shida.
Sawa sawa.
binadamu lazima uwe na moyo na tabia ya ubinadamu.
Ni kweli kabisa. Habari nyingine nasema mabalozi wapya wahimizwa diplomasia ya uchumi. Kuna walioteuliwa.
Wameteuliwa hivi karibuni
Kuna teuzi zilifanyika juzi.
Ilifanyika juzi.
ya mabalozi.
Yeah.
Sasa nafikiri mtazamaji kwa njia ya picha na anaweza kukamata gazeti lake la Habari Leo ili aweze kusoma kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi.
Na ukiangalia diplomasia ya uchumi ndio sera ya Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo wataendeleza sera hiyo ya wizara ili kuendelea kuleta maendeleo.
Sawa. Niweke kando gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Mwananchi. Nasema aliyebaka ajuza miaka 94 kupata utajiri kunyongwa.
Yale.
Kigoli.
Yale yale.
Aisee, tulianza vizuri.
Hivi kweli unaenda kumwingilia ajuza?
Hata tunamaliza vibaya.
Aliyebaka
Ajuza miaka 94 kupata utajiri.
Ajuza.
Yeye nafikiri alikuwa anataka Kuna utajiri hapo.
Hapana tajiri afu kunyongwa.
Mm.
Mimi nadhani hao ni masharti kwenye imani za kishirikina.
Nadhani nitaka niseme hivyo hivyo, nataka niseme hivyo hivyo.
Eh, ndio.
Masuala ya
Bwana unapaswa, kwa sababu tunaishi mtaani, unasikia story bwana, ili upate hela.
ndio.
Mm.
Labda bwana unapaswa labda no, sio wajuza, muda mwingine nenda mbali.
Na
Eh.
Labda unapaswa kulala na mamako.
Na mamako mzazi.
Mm.
Ipo hiyo.
Ah, David. Sasa wewe unaishi Yombo, Yombo ndio story zenu hizo.
Mitaani tunaishi, tunayaona hayo David.
Inawezekana inafanyika lakini sasa kila mmoja
Yamepita.
Na engo yake.
na siri yake ndani.
Nakwambiaje? Usijifanye David kama unaishi Masaki.
Yombo. Yombo.
Kupata taarifa haihusiani na wewe unaishi wapi.
Sasa unaishi wapi?
Inategemea.
Tegemea.
Inategemea wewe una access ya kupata taarifa au hauna.
Inategemea. Hivi subiri.
Kitu ambacho
Wewe subiri. Hivi unaweza kuona Masaki kuna sehemu wanakanga miogo.
Eh.
Ukiona Masaki watu nisikilize, ukiona Masaki sehemu
Kwa nini siwe?
unaitafuta na tochi.
wanakanga miogo.
Zipo.
Nisikilize,
Zipo.
Zipo.
nisikilize, ukiona Masaki.
Choma hivi ndani wewe ya choma ndani.
Ndio nisikilize.
Eh.
Ukiona Masaki sehemu wanakanga miogo, pembeni yake kuna gorofa linajengwa. Kuna wale vibarua wa kubeba zege wale.
Kitu ambacho mimi najiuliza mkunga bwana, hivi mtu unaenda kumuingilia huyu ajuza, hizo mali ulizopata utaishi kwa amani kweli jamani?
Kuna issue ya imani za kishirikina, yani ukitazama
Kiubinadamu.
Ndio hapo ndo nasema.
hapo, yani haliko lingine, kwa sababu ukitazama kama leo. Ndio maana mimi binafsi miongoni mwa vitu ambavyo nashangaa nikiona si wajuza, hata mwanaume wa kawaida wanambaka tu mtu, kwa sababu kuna wanawake wa kila, na ukitazama wanawake wako wengi, sisi tuko wachache David.
Ndio.
Na ndio maana kwetu kwenye Uislamu tuna kama unaambiwa ukiwa na uwezo unatakiwa uwe hata wake watatu ama wanne, kwa sababu wao ni wengi, sisi ni wachache.
Ni kweli. Okay. Ndio. Wachache.
Wachache.
Yani inakuwaje? Lakini toka hapo turudi katika level zetu za mtaani.
Ndio. Ndio.
Yani wanawake wako wengi. Yani kuna mwanamke wa 10,000, kuna mwanamke wa 3,000, kuna
Sana.
Hao 10,000
mwanamke wa buku.
Yaani inakuwaje mpaka unaenda kwa
3,000
Kwa kweli hao
ajuza mwenye miaka 94 ambaye miaka 6 tu anatimiza miaka 100?
Yani inakuwaje mpaka unafikia huko?
hiyo ni laana.
Na kuna mwanamke pia kwa maneno tu, kwa maneno tu, kwa maneno tu.
Huyo hata hajiwezi.
Ndio maana hawa waganga na watu ambao wanatoa tiba za asili wanakuwa wanasajiliwa, wanapata vibali vya serikali.
Yaani huyu mimi ananichekesha kwa sababu Mkenge kuna siku kuna siku nisimama.
Sasa hawa ni wale, mi nadhani kungekuwa kuna utaratibu.
Kwenye imani za kishirikina mimi siamini kama kuna taratibu zozote.
Yani kungekuwa kuna taratibu kwamba kwa sababu serikali imeweka kwamba waganga wanaweza kuwa na hivyo vibali wakatoa tiba za mbadala, sio hizi tiba asilia. Watu wewe na wewe ukienda kutibiwa sehemu au ukienda sehemu unatafuta mganga, basi yani kuwa kuna process ambayo yani kuondoa hivi vitu.
Sawa.
Mwananchi anasemaje? Mwananchi
Mwananchi anasema ni ile ile tu habari ya Mheshimiwa Mbarawa.
Mm. Mm.
Sema shilingi bilioni trilioni 3.5 za mageuzi.
Lakini Richard,
Yaani ni ule ule kwenye masuala ya ujenzi.
bado leo tuko na mzee wetu Makalla.
mimi hapo nina hoja.
Yaani magazeti yote nafikiri habari ni moja.
Mimi hapo nina hoja. Unajua kuna maeneo bado miundombinu ni mibovu sana. Ukiangalia eneo kama la Mabibo, barabara zake ni mbovu sana.
Mabibo ipi? Hostel au Mabibo sokoni?
Hii Mabibo kama ya Makutano, NIT unaenda Makutano.
Uje ngoja nikwambie.
Hivi serikali kule haijaona hilo eneo?
Betha, hapo ni Mabibo tu.
Mabibo ipi?
Kuna video juzi ilionyeshwa
Mabibo ya NIT huku kama unaenda Makutano.
Mm.
ya watoto wanakuwa katika mtumbwi wanakwenda shule.
Ndio. Ndio.
Kweli.
Unazungumzia Mabibo hapo, angalau wana harufu hata ya mjini.
Mjini. Mm.
Mimi ngoja niseme, tulikotoka, tulipo na tunapokwenda, tupo katika njia ambayo ni sahihi.
Watoto ndo wanaenda shule. Mm.
Amini ninachokwambia, kwa sababu leo hii tumetoka kule, mwanafunzi anaenda darasani anakaa chini, tumetoka huko.
Ndio. Ndio.
Kama mnakumbuka kwamba labda Leila angalau umesoma shule ambayo ni private, lakini kwa sisi ambao tumesoma shule za government, kidumu na fagio yako unachomeka kwenye nini hapo na hapo,
Kidumu na mfagio.
Mapema.
unasoma katika mazingira magumu kiasi ambacho unasema hiki ni nini?
Magumu sana.
Unaomba Ijumaa ifike.
Lakini kwa tulikotoka na kwa tulipo na tunapokwenda, mimi nadhani tupo katika njia sahihi
Ndio.
Sawa.
Lakini nafikiri pia wangekuwa wamejikita sana katika maeneo hayo ya vijijini, watu
Bali
Ya vijijini.
wanahangaika sana.
kabisa kabisa.
Imagine kila siku mtoto anaamka asubuhi avuke mtumbwi ndo aingie darasani, na unaambiwa hapo kuna vitendo vibaya vingi vinafanyika, na mtoto saa nyingine anaweza hata asifike
Mtazama
Na anakosa hata muda mtoto wa kupumzika, kujisomea, yani anakuwa umbali anaotembea
darasani. Mm.
na katika maisha yetu ya level za
kufika shule.
Haya, kuna ugonjwa, kuna hivi.
kawaida. Sasa unaona, kaenda asubuhi, kaamka
Ndio.
Mm.
katika hayo mazingira, kaenda maskini Mungu ameenda zake shule,
Ndio.
Mm.
anarudi chakula pale ambaye akachukua unga ni akachukua mahindi
Mm.
Ndio.
yakasagwe, mahindi yasagwe, asubirie kule, ndo arudi pale nyumbani, chakula kipikwe, ndo watu wale.
Ndio. Ndio. Hatari.
Sijui unaona haya mazingira,
Na unakuta ni mtoto tu hapo darasa la pili huyo.
Hatari, hatari.
umeona haya mazingira?
Sawa, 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 sawa mkunga.
Hilo hilo gazeti la Mwananchi anasema Kenyatta Ruto vita mpya, awatimua wasaliti.
Bwana, mimi sijui.
Jubilee. Kenya hiyo.
Miongoni mwa vitu vinavyonishangaza ni kwa Bwana Uhuru.
Hiyo ni Kenya.
Na Kenyatta niona sehemu amesema wanaomchokonoa chokonoa wampate waone. Jana hiyo.
Uhuru amezaliwa Ikulu. Amekulia Ikulu. Amesoma Ikulu.
Ndio.
90% ya maisha yake yalikuwa ni Ikulu, kwa
Ndio.
Ni cool.
sababu na ndo yeye huyo huyo alikuwa rais katika muongo uliopita. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Leo hii yani katika hali ambayo yani sintofahamu, ni kama na yeye sasa hivi ameingia mtaani anapambana. Kwa sababu kuna video moja niliona inatembea, yuko sijui na wanasema wenzake wanapambana, yani ili iwe nini?
Kama anajihami hivi.
Lakini mimi naomba niseme kitu kimoja.
Anajihami au?
Naomba niseme kitu kimoja Mkunga. Hivi kwa nini viongozi wa Afrika atatumikia vizuri serikali, lakini atakapotoka tu madarakani
Ndio.
Anaingia msituni.
anakuwa ile kazi yake aliyofanya
Anaanza
Anaingia msituni.
haithaminiwi tena, yani kama imefutika vup kama giza.
Hivi aitaminia wewe mwenyewe ndo anaanza kutokujithamini.
Unadhani kwa nini? Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Nchi zingine hata kiongozi akipita bado anaendelea
Afrika bwana, madaraka matamu. Madaraka matamu.
Sawa, sawa.
Kwa sababu wewe sehemu ya kwenda labda dakika 20 au tuseme masaa mawili, wewe una dakika 20. Wewe uko ndani kwako ndo kwanza labda umeoga, labda shati yako inapasiwa au suti yako tayari, barabara zisafishwa, ukitokeza no lino lino.
Kwa hiyo unasema ni kwa sababu
Sasa kuna vitu vya kuvifikiria. Mimi bwana ngoja nipambane tu bwana.
Sawa, hiyo ni gazeti la Mwananchi. Tukimaliza hivyo tunaweka kando na tunahamia kwenye upande wa michezo, bwana Mkunga. Na hapo tuna magazeti mawili leo hii, tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra.
Ndio.
Kwa kwanza na gazeti la Mwanasport tunaona picha kubwa kabisa, Fiston Kalala Mayele akitabasamu akicheka.
Fainali CAF, Yanga akili kubwa. Yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba.
Na hapo tukianza kuchambua tunaonekana sisi tunaipenda Yanga.
Wa Simba.
Ndio maana nataka Mkunga wewe mwenyewe tusome. Soma tena.
asome yeye mwenyewe.
Fainali CAF, Yanga akili kubwa.
Ndio.
Yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba.
Yapewa mwamuzi wa Simba.
Nyingine Simba yavamia beki Rwanda. Ni yule nahodha aliyetimkia Ubelgiji.
Ubelgiji.
Kwani Simba wana mwamuzi?
No, huyo mwamuzi Ndala kuna mechi moja alichezesha. Kuna mechi moja ya Simba alichezesha kimataifa. Kwa hiyo ndio maana nahisi mwandishi amepiga hiyo linki ya kumuhusisha, kwa sababu ni kweli mwamuzi yule alichezesha mechi ya Simba. Kwa hiyo ukimtaja mwamuzi wa Simba kwa msomaji wa kawaida, mwamuzi wa Simba imekuwaje?
Kwa maana ametokea Simba afanyaje?
Sio, umeelewa? Kwa maana kibiashara ni kitu kizuri ambacho mwandishi amekiandika, lakini Yanga akili kubwa sijui yaweka nini kambini.
Mikakati kambini yapewa mwamuzi wa Simba.
Kambini kwanza ninachokiona ni ama ninachokifahamu kwa uzoefu wangu, yaweka mikakati kambini, hiyo ni kuzuia watu. Tunaelekea katika mechi ambayo ni very crucial.
Ambao ni ngumu sana.
Tunataka tuweke utulivu kwa wachezaji.
Ndio.
Tunapoweka utulivu, hataki sio eti kuja Leila, mimi mwandishi kutoka Manara TV, mimi Betha, yani nataka nini? Kwa mnaweka utulivu pale kambini, kuna kukuu. Yaani kuna kukuu.
Na samahani kidogo Mkenge, jana wewe ulipata nafasi ya kwenda uwanjani pale uwanja Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kwa kifupi sana hali ikoje?
Kwa maana uwanjani pale bado makomando hawajaanza kwenda. Sijaona jana makomando, labda leo Jumanne, kesho Jumatano, Alhamisi mpaka kuelekea siku ya mchezo. Kwa jana ambacho nimekiona ni afisa habari Ali Shabani Kamwe na makamu wa rais ambao Arafati Haji ambao jana walikuja kuzungumza kuelekea katika hiyo mechi na wakaja wakazindua na kauli mbiu ya mechi hiyo.
Ndio.
Lakini kingine ni wakapokea hela kutoka kwa mkono wa mama ambaye alikuja pale msemaji wa serikali Grayson akawapa pesa. Lakini kingine pia Grayson akaahidi kwamba mama atatoa tiketi 5,000 kuelekea katika mchezo wenyewe.
5.
Na kingine Ali akasema wakatangaza na viingilio vyao katika kategori tofauti tofauti, VIP A, B na vingine na vinginevyo.
Ndio, ndio. Sawa, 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 sawa. Sawa. Kigoli, kwa mfano wewe nikikuuliza tuko tayari kwa fainali kama Watanzania, inawezekana eh?
Tuko tayari. Why not?
Why not?
Inawezekana.
Inawezekana. Simba yavamia beki Rwanda ni yule nahodha aliyetimkia Ubelgiji.
Unayo taarifa hiyo Mkunga?
Kuna beki mmoja ni Mnyarwanda, lakini katika picha sio huyo. Sasa labda ni huyo mwingine, kwa sababu niliona wiki iliyopita.
Huyu.
Yani picha ni ya mtu mwingine.
Ndio.
Abduli Baba nani sijui kitu cha namna hiyo.
Vitu vitu tofauti hapo.
Yeah. Sijui, lakini inawezekana akawa labda ni mwingine, kwa sababu si kipindi cha usajili, kwa taarifa nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kukanusha taarifa ambayo imeandikwa na mwandishi mwenzako.
Na mwandishi ndio.
Inawezekana labda akawa labda taarifa ile wameachana nayo, labda sasa ndio amebuka kwa beki huyo.
Sawa, hilo ni gazeti la Mwanasport. Tunaweka kando gazeti, lakini ikiwa imepambwa na picha mbalimbali hapo, unaona wachezaji wa Yanga wakiwa katika uwanja wa Benjamin, uwanja wa Airport. Jana walishuka kutokea Singida wakipitia Dodoma, tayari sasa kwa maandalizi mchezo wa fainali.
Yeah.
Tukumbuka hapo tunaikaika kuipokea fainali. Tukimalizia na gazeti la mwisho kabisa, gazeti la Sport Extra anasema Pep Guardiola ni rekodi tu kwa ubingwa wa England.
Kwa bingwa England.
Watu wengi walikuwa wanajua Arsenal pengine msimu ulikuwa kwake huo.
Watoto wadogo wale. Watoto wadogo, watoto wadogo.
Ngome imekuwa ngumu.
Mtoto mdogo unajua analala na kitu gani bwana? Watu wazima wanalala na hela bwana.
Yanga watanii mabosi wachomoa bonge la beki ni kutoka ASEC Mimosas, Simba wanamjua vizuri. Picha kubwa hii hapa beki mwenyewe hapa.
Simba, Yanga. Huyo ni kama Ibrahim Toure.
Okay.
Ibrahim Toure, huyo ni Ibrahim Toure ambaye nilimuona kwenye mechi na sasa hivi yuko Aseki. Sasa hivi beki yupo Marumo Gallants.
Okay.
Kama utazama siku zile mechi ya Yanga na jamaa aliumia.
Yule aliyeumia yule mechi ile marejea, ndio huyo hapa huyo.
Ndio huyo, ya ndio huyo. Na kwake itakuwa rahisi kuja kwa sababu tayari Yanga wana mtu ambaye kutoka Aseki, hiyo moja.
Okay.
Lakini kingine, mnapofanya biashara moja, mnatengeneza bondi ya kufanya biashara nyingine, nyingine, nyingine na nyingineyo.
Mayele auzwi. Kuna habari nyingi kwamba sasa Mayele hapa pengine kufanya kwake vizuri
Msimu ujao anakosekana.
Mayele hauzwi.
msimu ulikuwa kama anatakiwa kuondoka hivi.
Kasema nani huyo?
Sasa Mayele auzwi.
Na mimi
Kasema nani?
Lakini ni viongozi wa Yanga hao.
nilisema kwamba inaonekana kwamba huyu Mayele vilabu vingi sana
Wataongeza dao pengine.
Kaka, ngoja mimi nikwambie.
vinamwangalia.
Ngoja mimi nikwambie David. Miongoni mwa vita ngumu ambayo Yanga wanakutana nayo sokoni, trust me, kumbakisha Mayele.
Kumbakisha Mayele Yanga.
Kwa sababu ni moja. Yanga wanatamani kubaki na Mayele, lakini inategemea na kiasi gani kilichokuja mezani.
Ndio.
Ngoja nikukumbushe kitu. Mwaka zamani kidogo, Real Madrid na Juve. Madrid wameenda day one, wanamtaka Zinedine Zidane. Rais wa Juve akasema Zidane hauzwi. Moja ya gazeti kubwa nchini Spain inaitwa Marca. Ndio linaripoti taarifa nyingi za Madrid, yani taarifa ya ukweli kabisa ya Madrid. Wewe kaitafute Marca.
Sawa.
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie.
Twende Mkunga, twende Mkunga, twende Mkunga.
Gazeti la Marca, Perez akatoka kule Italy akaenda zake akarudi Spain, akamwambia bwana, duniani hakuna mchezaji ambaye hauzwi.
Ndio.
Inategemea tu kiasi gani mmetoa.
Mpaka wamesema hivyo, maanake wanajiamini.
Yaani unajua minong'ono ya tetesi wanazisikia.
Nakwambiaje Dave, mimi nipo. Mimi nipo.
Hata mimi nimesikia tetesi bwana
Nipo hapa.
Kuna udhibiti.
Mkenge
Nakwambiaje? 90% Mayele atakuwa mchezaji wa Yanga msimu ujao.
Hatakuwa.
Hatakuwa mchezaji wa Yanga.
Na kuna wengine wanaombea 90%.
90%.
Sijui wanaombea.
Wapo wanaoweka hilo dua.
Sijui labda wanaombea kwa ajili gani.
Eti wanaongea dua.
Lakini kuna fedha nyingi ambayo Yanga ninakutengeneza kwa Mayele.
Lazima.
Ndio.
Sawa. Jeuri ya Mo, Simba Sports yavamia Yanga, Azam yavunja mikataba ya mastaa. Yaani Mo atakuingia pale Yanga, atakuingia pale Simba, atakuingia Yanga, anaingia
Ya vamia.
Azam bwana.
Azam, anakwenda kuvunja mikataba. Anachukua chukua wachezaji hao.
Nadhani Simba mchezaji wa Azam anahusishwa sana Simba ni Sospeter.
Hospital
Banyana.
Sospeter ambaye anaelekea mwishoni mwa mkataba wake.
Manyara
Mkataba kumalizika.
Yeah. Yanga sijui ni nani. Yeah.
Hakuna yoyote pale anahusishwa.
Sijasikia, ndio kwanza labda nikisoma gazeti ndio nitapata hizo.
Kwa sababu wengi walikuwa wanahusishwa kama Dickson Job ashaongeza mkataba, kwa hiyo itabidi tusubiri.
ashaongeza dau.
Habari nyingine nasema Rais Samia aipa Yanga ticket 5,000, ndio ile ambayo umesema jana ulikuwa kule.
Yeah. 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 Ni kitu kizuri, mama anapiga mwingi. Ukitazama sasa hivi ni kama yani serikali kuu imejiattach na football moja kwa moja.
Moja kwa moja, na tunapongeza sana
Ile zamani serikali kuu ilikuwepo kwa maana ya kukabidhi bendera, atakuwepo nahodha hapo labda na kocha
Wizara ya Michezo.
kwa mbali.
labda na katibu labda Kidau Wilfred kakaangu, labda na president Wallace Karia.
Anapewa tu bendera basi poa, mnashikana mikono pale, picha cha cha cha.
Jana
Lakini sasa hivi ilipo timu serikali ipo. Tazama juzi wiki iliyopita Yanga kwa South Africa. Yanga kwa uwanjani, lakini juu pale yuko naibu mwana FA.
Na unaona wakipewa motisha kama hivyo ndio hivyo tunakuwa tunapeperusha bendera.
Lakini jana nilikuwa mtaani bwana, nilikuwa nimekaa nikapita kwenye kijiwe fulani, mashabiki wa Simba ni kama wamekata tamaa kabisa.
Na jana na nini
Sikushindwa kufuzu.
kufuzu au na wanapaswa kuitupa timu yao?
Yaani ni kama hawana matumaini tena na timu yao. Ni kwamba wamejiona kama wachezaji wao hawawezi tena kabisa.
Kwa nini
Ni kweli.
wanatakiwa wachukue somo?
Yaani wamekata tamaa.
Kwa nini miaka 4 ya Yanga walipokuwa wakipitia magumu, Yanga walikata tamaa, waliacha timu yao? Ni kuvumilia na kuendelea kubeba magumu.
Lakini kuna watu waliruhusa kwenda uwanjani kaka.
Robertinho au Mbogo Simba Sports, kocha huyu mkuu.
Robertinho Mbogo.
Nini kilichomfanya akawa Mbogo? Unajua Mbogo ni mnyama yule anakimbia kimbia kwa kasi.
Labda akiona baadhi ya vitu anao anaweza kuona hapa kuna vitu haviendi sawa.
Stress, stress.
Kwa hiyo ana hiyo ana react.
Basi na kwa habari hiyo ya Robertinho, gazeti la Sport Extra, meza ilikuwa tulio kwenye meza ya magazeti na ikanukta hivyo, na tunamaliza. Alikuwa Abdul Mkenge Mkunga, Leila hapo, Mwindi wa plastiki pamoja na Betha binti Kigoli. Jina langu ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe. Ni hao. Namaliza hivyo kwenye meza ya magazeti, na asante na asubuhi nyingine tena.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.